Ndugu wanahabari na Watanzania wote kwa ujumla, klabu yetu Young Africans wote tunafahamu inashiriki mashindano ya Champions League. Mashindano hayo ambayo yametupa nafasi ya kuingia robo finali na tukaweza kucheza mchezo wetu wa kwanza hapa nyumbani dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Na kwa ratiba ya mashindano hayo tunalazimika kwenda kucheza mchezo wa pili ugenini katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini. Uongozi wa klabu ya Young Africans ulifanya mawasiliano na wizara yetu, na baada ya kufanya mawasiliano tukaomba wizara iweze kugharamia safari ya wanachama wetu, mashabiki na wapenzi watakaosafiri kupitia basi kwenda South Africa. Na wizara yetu chini ya waziri wetu kaka yetu Dr. Ndumbaro ilipokea ombi hili na kulifanyia kazi na baadaye kufanya maamuzi ya kukubali kusafirisha wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwenda South Africa. Tukumbuke sehemu mojawapo ya wizara ni kuhakikisha ya kwamba timu zake zinafanya vizuri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa kufanya hivyo ombi letu halikuwa gumu kwa sababu wizara ina viongozi wasikivu na direction ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha hivi vilabu vinafanya vizuri. Na sehemu mojawapo ya kufanya vizuri ni kuwa na mashabiki watakaoenda kuwapa moyo na kuwapa ari wachezaji ili waweze kupambania bendera ya taifa letu. Hivyo basi wizara iliweza kukubali ombi letu na ombi hili litakwenda kuhudumia gharama zote za usafiri za watu watakaosafiri kutoka hapa mpaka South Africa, takriban watu 48, lakini pia kiasi kidogo cha fedha cha kujikimu kwa watu hao katika safari hiyo. Awali ya yote nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali yetu, kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali kugharamia safari hiyo. Nimshukuru sana waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro kwa kuitikia ombi letu na kulikubali na kulifanyia kazi na kulipitisha. Lakini kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutenga muda wako asubuhi ya leo kuja kuwaaga wanachama na wapenzi ambao wanasafiri kwenda South Africa. Young Africans ilitangaza ya kwamba watu wataweza kusafiri kwa kulipia gharama ya shilingi 600,000 ikiwa ni gharama ya usafiri wa kwenda na kurudi. Tulipata takriban wanachama zaidi ya 30 ambao walilipa gharama hizo za shilingi 600,000. Niseme wazi hapa, gharama hizo za shilingi 600,000 zote zitarudi kwa wanachama ambao walikuwa wametoa. Tunafanya hivyo kwa sababu serikali imegharamia gharama hizo za safari, lakini pili, watu hao 30 ambao walikuwa wameshatoa gharama hizo, wao ndo watakuwa kipaumbele cha kwanza cha safari. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye makundi maalum ambayo ni makundi ambayo yamekuwa yakiunga mkono klabu yetu, tukianzia kwenye kamati za hamasa, kuja kwenye idara nyingine mbalimbali ambazo zipo kama sehemu za operation ya klabu yetu. Kwa hivyo niwashukuru sana wale ambao walikuwa tayari kuchangia na ambao wameshachanga. Taratibu za kurudisha fedha hizo zitafanyika immediately, na wale ambao wamejitoa pia kwa ajili ya safari hiyo baada ya kuchaguliwa kutokana na yale makundi maalum, pia niwapongeze sana kwa kukubali wito huo.
Mimi nimekuja kuleta salamu za serikali kuhakikishia kwamba serikali yenu hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuunga mkono sekta binafsi kwenye upande huu wa michezo kuhakikisha inafanya vizuri. Na hili tunalolifanya ni kuonyesha kwamba dhamira hiyo inatekelezwa kwa vitendo. Hii ndo kazi tuliyopewa na Mheshimiwa Rais, na waziri wangu Daktari Damas Ndumbaro amenipa kazi ya kuja kuwaeleza huku na waangalia kwenye macho yenu na kuwahakikishia kwamba yote mnayofanya serikali inayaona na inayaunga mkono kwa hali na mali. Tuko watu 48 ambao serikali imewalipia takriban milioni 40.8 kwa ajili ya safari hii. Tungeweza kusema bwana, Ungeweza kusema kama ambavyo rais wa klabu ya Yanga hapa amesema ni kwamba kuna watu 30 walishatoa hizi fedha, lakini serikali itakuwa imeweka mchango gani kwenye safari hii ya washabiki hawa wanaokwenda kuiunga mkono Yanga na lakini wanakwenda kuiunga mkono Tanzania. Kwa hivyo tukaona kwamba tulifanya jukumu hili sisi ili nyinyi muwe na kazi moja tu ya kusafiri na kwenda kuishangilia klabu yenu. Sawa jamani?